Na TLS, yani hii chanda na pete, tunajipanga vipi? Kwanza tumeshajipanga. Leo tunaamini kwamba sio tunaamini, tunajua. Maana kusema kwa imani maana yake hatuoni, tunaona kwamba Mwabukusi ndiye anayeongoza na tunasubiri kuthibitisha tu hapa Dodoma, na kwa sababu hiyo mawakili watakapothibitisha, kile kitakachofuata, dada Maria, ni kwamba Tanganyika itapatikana. Mimi bado ninaona wazi kwamba Tanganyika inakwenda kupatikana. Kwa nini? Na inanikera sana kusikia kwamba wale Wazanzibari wamekuja Tanganyika. Mimi dada Maria niko hapa Dodoma kwa makusudi kabisa. Yaani nataka nijue kwa nini hawa Wazanzibari wanakuja hapa, alafu hiki chama ni Tanganyika Law Society, sio Tanzania Law Society. Hiki chama ni cha Watanganyika, hiki chama sio cha Watanganyika, hiki hakina muungano. Ndio maana wana ya kwao na sisi tuna ya kwetu. Sasa sisi tunaitaka Tanganyika yetu na sisi tutaisimamia Tanganyika yetu. Kwa hiyo tunataka Mwabukusi aongoze kwa sababu moja, anajua uchungu wa hii Tanganyika, lakini mbili, anaelewa namna ya kusimamia haki ya Watanganyika na Tanganyika yenyewe. Adhabu na mambo mengine yote yaliyopita kwake yamekuwa ni sehemu ya kumfanya azidi kuimarika kuliko jana. Kwa hiyo huu mkakati tunaojipanga nao wa kuhakikisha kwamba hawa maafisa vipenyo hawapiti, lakini pia upuuzi wanaotaka kuleta wa kuhakikisha kwamba wana sijui watakata umeme, sijui wanataka walete umamluki wao humu. Dada Maria, hapa yani hapa Dodoma ilivyo utafikiri kwa sasa utafikiri nchi nyingine, yani Tanganyika Law Society wanachokifanya utafikiri tuko nchi nyingine. Yani kila kitu kinakwenda kwa utaratibu. Kwa wewe ukizingua watu wanakumalizana na wewe, yani wanakuzingua vizuri. Kwa hiyo mimi bado msimamo wangu ni kusema mawakili wote wajaribu kuona kwamba haki ya kila wakili, msimamo wa kila wakili ni kwa ajili ya Tanganyika. Wote walioko Tanganyika wahakikishe Tanganyika inabaki Tanganyika. Tanganyika sio koloni la Wazanzibari. Hili swala la Samia kukimbia haya maeneo sasa hivi ya anapoalikwa, anajua ule upuuzi unaotendeka. Yaani huwezi ukaacha kwenda kwenye hafla kubwa ya namna hii ya kitaifa ya miaka 70 ya historia ya Tanganyika, ambapo kimsingi Tanganyika Law Society wanaazimisha, wao unakwenda kufungua treni la umeme, eti unakwenda kupanda treni la umeme ambalo kimsingi Ngedere na Bundi wamesababisha treni isiendelee. Unaanza kuwaza ni kwa sababu ya starehe, anafanya refreshment, kwamba alikuwa mahali yako na stress nyingi, kwa hiyo acha akafanya refreshment kwa kupanda treni ya umeme, kwamba unakwenda kuzindua. Juzi amezindua yule waziri sijui nani nani, leo anazindua Samia, kesho watakuja kutuambia anazindua mwingine Doto Biteko, kesho kutwa watakwambia amekwenda kuzindua nani huyu anaitwa Majaliwa, yule muongo ambaye alidanganya mpaka Magufuli kafa. Kwa hiyo tuna vitu ambavyo tunapaswa kuvitazama kwa Tanganyika hii, sio tu kwamba baada ya Mwabukusi kushinda tukamwacha Mwabukusi. Hapana, Tanganyika wote, kile ambacho atakifanya Mwabukusi kwa faida ya Tanganyika katika Tanganyika Law Society, maanake kitakuwa ni cha faida ya Watanganyika wote. Ili tuweze kwenda sawa, tujaribu kuona wale anaowaongoza na yeye anayeongoza wajaribu kutengeneza utaratibu wa Tanganyika isimame as a Tanganyika, lakini pia haki za Watanganyika zote zipatikane kwa utaratibu wa Tanganyika, kwa utaratibu wa kisheria. Ikishindikana kwamba wao wameshindwa kusikiliza, nashukuru sana point ya Mwabukusi wakati wa ile interview pale Star TV alisema kuna yale ambayo yanawezekana kushauri, kuna yale ambayo yanashinikizwa. Sasa ya kushinikizwa, umma ndo mahali petu. Niwaombe umma tuunge mkono kila juhudi ya kuipata Tanganyika yenye faida ya Watanganyika. Tunahitaji Tanganyika ambayo itamfanya kila Mtanganyika ajivunie, sio Tanganyika hii ya kukanyagwa na kina Masauni kwamba hakuna anayetekwa, lakini pia Tanganyika inayokanyagwa na Samia kwamba kutekwa ni drama. Tanganyika inayokanyagwa na kina Wambura hawa.
Ambao kimsingi hawaelewi, wanafikiri wako Zanzibar, hawaelewi, wanafikiri wako Kenya, wanafikiri wako Burundi. Ndio maana Mwabukusi alisema kama ingekuwa ni amri yake na kama ingekuwa ni amri yangu mimi, na nilimwambia IGP ajiuzuru, asipojiuzuru ninakwenda kutangaza baada ya hili la TLS kumalizika, tunakwenda kutangaza namna gani tunavyokwenda kumng'oa yeye kupitia rais wake Samia. Nikushukuru sana dada Maria, na niwaachie wengine wachangie. Ya kwangu ni hayo, na kutokana na mazingira niombe niwatakie kila lenye heri. Nitaendelea kusikiza hapa, lakini Mungu aendelee kumjenga kila mmoja kuhakikisha kwamba Tanganyika hii inabaki kwa Watanganyika. Asante sana.